Nashukuru sana William Akos kwa kuisoma taarifa hiyo mtazamaji, na kuelekeza moja kwa moja hadi kaunti ya Busia na haswa eneo bunge la Budalangi. Mahakama mjini Busia imetupilia mbali kesi iliyokuwa imemwandama mbunge wa Budalangi Rafael Wanjala pamoja na washukiwa wengine watano. Sita hao walikumbwa na madai ya kupura ndege moja mawe na kuiharibu na vilevile kuhatarisha maisha ya watu waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Robert Malala na mengi.
Wanjala alishtakiwa na watano hao ambao wanadaiwa kuwa wafuasi wake mwaka 2018 kwa kumshambulia aliyekuwa mbunge eneo hilo Ababu Namwamba alipokuwa kwenye ziara ya kukagua daraja la Sigiri, kisha kupiga mawe ndege ya kampuni ya Ventura Limited ambayo Namwamba alikuwa akitumia. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Bi Lucy Ambasi amesema kuwa kesi hiyo ilikosa ushahidi wa kutosha ambao ungewezesha mahakama kuadhibu washtakiwa.
Having considered all the evidence that was presented by the prosecution, the first notable feature was the contradiction in the evidence presented by various witnesses. For instance, one witness would say that he saw the first accused on the bridge going towards his car, while another witness would testify that he saw him near the plane throwing stones. The police officers who testified could not even identify other accused persons as persons who were seen throwing stones by the prosecution. Is that there was to show that the aircraft
Aliamuru mahakama hiyo kumrejeshea mbunge huyo fedha za bondi ambazo alitoa.
on that count. And from the totality of the evidence that was given by the prosecution, it fell way, way short for me to put the accused persons on their defense, and I'm therefore acquitting them of all charges under Section 210 of the Criminal Procedure Code. Cash bail and sureties will be returned to the refunded to the depositor.
Akiongea nje ya mahakama ya Busia muda mfupi tu baada ya uamuzi wa kesi hiyo, Wanjala amemlaumu Ababu Namwamba kwa kuibuka na kesi hiyo na njama ya kumyumbisha kisiasa, japo haikuwa na misingi yoyote. Wakati huo huo, mbunge huyo ameongeza kwa ushindi huo umempa fursa ya kuelekeza bidii yake kwa kutekeleza wajibu wake kama kiongozi kwa manufaa kuboresha maisha ya wenyeji wa Budalangi.
Nataka kushukuru the magistrate who was listening to this case for having taken her time to listen to this case to the conclusion. I also want to thank my lawyers. I also want to thank my supporters who have stood with me till this time. And I want to thank those people whom we were accused with, that none of them has failed us. The truth will always set people free. Whoever brought lies here, he now stands ashamed. Therefore, today we are free and we are going to embark on our work.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kuntu mwandishi wetu Robert Malala. Mtazamaji, wafanya biashara katika soko la Chwele, kaunti ya Bungoma, wanaitaka serikali ya kaunti ya Bungoma wetu Robert Malala. Mtazamaji, wafanya biashara.